Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala ametuafikisha kama kawaida yetu kwa siku hii ya leo baada ya swala ya magharibi kuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza yale mazuri ya dini yetu. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aturuzuku utendaji kazi wa yale yote tunayoyasoma na atujalie ilmu tunayoisoma iwe ni ilmu yenye manufaa kwetu. Leo hii kwenye kitabu hiki Makarimul Akhlaqi, kama ni somo la tabia, tutakuwa tuna mlango wa sita ambao utakuwa ndio mlango wa mwisho, tukiwa tuko ukurasa namba 60. Albabu sadisu, mlango wa sita, zuhuduhu sallallahu alayhi wasallama, kuipa mgongo kwake dunia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Zuhuduhu, kuipa mgongo kwake dunia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Albabu sadisu, mlango wa sita, zuhuduhu sallallahu alayhi wasallama, kuipa kwake mgongo dunia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukisema kuipa mgongo tunakusudia ni kule kutokuishughulikia kwake dunia mpaka ikamtoa kwenye malengo, bali alikuwa anashughulikia dunia kwa kadiri ya kupata riziki yake na maisha kwenda mbele. Zaidi tutaona kwenye hayo yafuatayo, na tunaanza kwa kusema kana yaltaji'u ala alhasiri, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama analala ubavu ala alhasiri, juu ya jamvi la makuti ya mtende. Hasiri ni mkeka ima jamvi, lakini kwa wakati huo ni la makuti ya mtende. Ndo mtume mzima huyo, lakini hana makubwa tena, analala ubavu kama unavyolala ubavu wewe. Kana yaltaji'u, alikuwa analala ubavu ala alhasiri, juu ya jamvi au kisema mkeka, lakini wa makuti ya mtende. Wayardha bil yasiri, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaridhika kwa kichache anachokipata, alhamdulillah, kiwe kingi kiwe ni kichache, basi anaridhika, halalamiki. Wisadatuhu, mto wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, min adamin, ni wa ngozi. Wisadatuhu, mto wake Mtume, min adamin, ni wa ngozi, kwamba ile ngozi ile imezungushwa mpaka ukapatikana mto, ukatiwa vitu vitu kama vitambaa vibovu bovu au nini. Hashuha lifun, bidhammi alfai, hashuha lifun, mle pembeni mwake umezungushwa kuti za mitende.
Ndo kama shoo. Tumefahamiana eh? Hashuha, pembeni mwake lifun bidhammi alfai, kuna kuti za mitende. Zile kuti za mitende au hata ule ukindu mathalani, si wale kina mama wanaposuka mkeka, si wanatoa zile nyembamba zile za pembeni, basi zile za mitende zile ndo zimefumwa ule mto wa ngozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akimwabudu Mungu. Unaonaje wewe ambaye unalalia design za mito halafu Mungu humwabudu? Maani baadhi alkalimati, maana za baadhi ya maneno. Al-adam jamu adimi, ni wingi wa adim. Wa huwa aljildu almadbughi, na hiyo ni ngozi yenye kudubaghiwa. Al-adam ngozi, hii ni wingi eh? Jamu adimi ni wingi wa adim. Adim ni mufradi, adamun ni jamai. Wa huwa aljildu almadbughu, na hiyo ni ngozi yenye kudubaghiwa, ni ngozi yenye kudubaghiwa. Kudubaghiwa maana yake ni kutolewa zile fadhalati, nyama nyama zilizobakia wakati wa uchunaji na ile nini, damu. Kuna dawa maalumu hata jivu huweza kutumika, zikatolewa zile, halafu ikakoshwa, ikaanikwa na ikawa ni halali kwa matumizi. Sawa, ngozi hii ikawa huyu mnyama aliwahi kuchinjwa au hakuwahi kuchinjwa. Ikisha kuwa sio mbwa tu au nguruwe, basi ngozi hiyo ikifuata utaratibu itakuwa ni halali kimatumizi. Hadithi ya 152 kuhusiana na hayo tuliyoyatanguliza hapa. An Ummi Salamata, hadithi kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, amuiradhi yeye Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, nama Rasulullahi, alilala mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ala firashin, juu ya tandiko au unaweza ukasema juu ya kitanda. Hashuhu lifun, hashuhu pembeni mwake, lifun mna kuti za mitende, wa wisadati na mto, hashuha lifun pembeni mwake mna kuti zile za mitende nyembamba nyembamba, zimezungushwa zimefumwa kwa ufumaji wa wakati huo. Huo ndio mto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijajua kwamba kwenye makumbusho yao kule Madina ndo bado mto huo umehifadhiwa au vipi, lakini ala kulli hali tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mazingira magumu ya wakati huo, wala hakutaka makubwa. Tutaona zaidi hapo mbele. Faqama, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuwa ndo kalala kwenye kile kitanda au tandiko ambalo pembeni mwake ndo kama godoro hilo, muna kuti hizo za mitende na mto ambao pembeni mwake mna kuti zile nyembamba zile za mitende. Faqama, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama, faathara bijildihi, lile tandiko likaathiri ngozi yake. Kuathiri tushafahamiana, limepiga picha lile ndo mwili laini, hata wewe ukilala pengine mahali nini, si ukiondoka pana athari ya kile ulichokilalia. Kwa hiyo faathara, lile tandiko ya ima lile godoro likaathiri bijildihi, ngozi yake. Lile tandiko likaathiri ngozi yake, lile tandiko ambalo ni ndo kitanda wenyewe.
Fabakaitu, anasema Ummu Salama, nikalia. Ummu Salama ni mke wa Mtume, alikuweko sahaba wa Mtume mtukufu sana. Mtume anapokwenda naye yupo, anaitwa Abu Salama, na huyu ni Ummu Salama, babake Salama, mama yake Salama. Tushafahamiana? Si yeye na kitu mimi, babake Ali, mama yake Ali, Abu Salama, Ummu Salama. Sasa anasema Ummu Salama, fabakaitu, nikalia baada ya kumuona mtume wa Mungu, mtume mzima ameathiriwa na godoro au ndo kitanda wenyewe, mwili kidogo umepiga wekundu. Sasa ndo mili ya Waarabu ilivyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tabki, usilie Ummu Salama, kwa kuona ndo nimeathiriwa na hilo tandiko wenyewe. Fala tabki, usilie. Fa wallahi, naapa kwa Mungu, lau aradtu, lau ningelitaka mimi, antasira ma'iya aljibalu, majabali yaende pamoja na mimi, lasarat, yangelienda. Kwa maana kakusudia, kama mimi ninataka utajiri, basi ningeliambia tu nyinyi majabali kuweni dhahabu, kama alivyoshauriwa kwamba yawe dhahabu, na akakataa, sema sitaki mali mie, mimi shida yangu watu waanguke tu wamtambue Mola wao wakapate salama basi. Tumefahamiana eh? Fala tabki, usilie Ummu Salama, fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau aradtu, lau ningelitaka mimi, antasira ma'iya aljibalu, yaende pamoja nami majabali, lasarat, yangelienda, kwamba yangelinitii. Kwa hiyo nakuyaambia tu sina pesa kidogo, hebu robo ya jabali hili kuweni dhahabu, kuweni dirham, hilo ni jepesi kwangu. Na kumwomba Mungu anipe pesa ni jepesi, lakini sijamuomba pesa. Wakana yamurru shahru, ulikuwa unapita mwezi mmoja, walaisa lahu taamun, na hana yeye chakula, illa tamra, isipokuwa tende. Tumefahamiana eh? Hii tende kwa Waarabu wao kule watu wa joto, tende ni miti ya joto, wao wana uwezo wa kula na akashiba tende. Sisi kama hujapata mbea au mapembe au chengine mpaka tumbo likawa kama mpira wa ngozi, hujaridhika. Lakini kwa wenzetu Waarabu wanakula tende na anajihisi fresh tu. Na ndio ikawa zile kafara zimetaja sana chakula na chakula yenyewe tende, kwa mazingira yale waliokuwa wakiishi wao huko. Sasa wakana yamuru shahru, ulikuwa unapita mwezi mzima, walaisa lahu taamun, hana yeye mtume chakula, illa tamra, isipokuwa tende. Ma yajidu, hapati, ma yamlau batnahu, kitu cha kulijaza tumbo lake. Ma yajidu, hapati, ma yamlau batnahu, kitu kinachojaza tumbo lake. Je, walikuwa maswahaba wamemsahau? Hapana, lakini ilikuwa anathamini sana kutoa, si kwamba ilikuwa hapati, anafanya kazi, lakini kwa sababu ya majukumu ya kiuongozi hana muda huo wa kutosheleza. Na alikuwa hategemei kuchukua chakula chake kwenye Baitul Mali kwamba labda ndo kama ana mshahara, Bali yeye alikuwa akitoa kuwasaidia wanyonge. Tumefahamiana eh? Alikuwa akipewa hadia, zawadi kutoka kwa wafalme wenye uwezo mbalimbali, lakini kitajua kuingia tu, kimeingia asubuhi, jioni mara nyingine hakubakisha hata cha asubuhi, mpaka akumbushe, si ungelibakisha, pengine aseme mngelinikumbusha. Tumefahamiana eh? Alikuwa anapata sana riziki zake hivyo hivyo, kwa sababu ndo kila kilichokuwepo ardhini kina riziki, lakini kinajua kuingia tu, lakini anaweza kutoa hata ile cha asubuhi akasahau, kwamba hakuwa ni mtu mwenye tamaa kwa mambo haya ya kidunia. Anajua kwamba kama kula iko, maisha ya dunia ni mafupi. Tumefahamiana eh? Wakana yamurru shahru, ulikuwa unapita mwezi mzima, walaisa lahu taamun, na hana yeye chakula, illa tamra, isipokuwa tende. Ma yajidu, hapati yeye, ma yamlau batnahu, kile cha kujaza tumbo lake. Wama shabia thalathata ayamin tabaa, na hakushiba Mtume siku tatu mfululizo, min khubzin burrin, kwa mkate wa ngano, hatta faraka dunya, mpaka akaondoka duniani. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kushiba siku tatu mfululizo mkate wa ngano. Lakini mkate wa ngano huu ukasema hii tunaodanganywa ina ubora gani? Kule ukija ukienda Maka, Madina, hasa Madina, ukiambiwa ni mkate wa ngano, maana yake wa ngano imesagwa vile vile. Kuna mikate mizuri kule ina kiringi, huku juu wanatia ufuta ufuta. Hiyo mikate safi hiyo, eh? Lakini huo mmoja ukiumaliza chapata vikombe kama viwili au vitatu, safi sana hiyo. Tumefahamiana, ya ngano, sio naambiwa ngano lakini nyeupe kama karatasi, hapana, ni vile vile ilivyo, inasagwa, ina afya yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkate aina hii alikuwa akiupenda, na katika aina ya mikate, mkate aliyokuwa akiupenda zaidi ni mkate unaitwa tharid. Warabu wanapika mkate ndani yake una nyama. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wama shabia thalathata ayamin tabaa, hakushiba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu mfululizo, min khubzin burrin, kwa mkate wa ngano, hatta faraka dunya, mpaka akaiacha dunia, kwa maana akafariki. Jiulize wewe, ni siku ngapi ambazo hushibi? Yawezekana kwa kuchagua kwako tu kwamba leo sitaki kula sana basi, lakini una uwezo wa kushiba mwezi mzima na Mungu humwabudu. Kumbe unapata nguvu ya kulala au kufanya maasi. Tunazungumzia juu ya upaji mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hii dunia, kuipa mgongo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hii dunia, kwamba hakutaka makubwa yeye. Na huyu hapa Mama Aisha anatueleza juu ya hayo tuliyoyaeleza kwenye hadithi hiyo ya 153. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Mama Aisha mwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawakushiba watu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mundhu qadima almadinata, tokea alipofika Madina. Mundhu qadima almadinata, tokea alipofika wapi? Madina. Min taamin burrin, chakula Cha ngano, ukiwemo huo mkate, chakula cha ngano, yani cha aina ya ngano. Ngano imebarikiwa, ina matumizi mengi kimikate. Min taamin burrin, kwa chakula cha aina ya ngano. Thalatha layalin tabaa, siku tatu mfululizo. Hatta kubidha, mpaka akaafishwa. Tumefahamiana eh? Alikuwa hali sana kwa umaskini, lakini na kwa kutokuwepo mara nyingine, kwa sababu kuna hadithi nyingine Mama Aisha anasema kunna nauddu alhilala, tulikuwa tunahesabu mwezi mwandamo, thumma alhilala, kisha mwezi mwandamo wa pili, thumma alhilala, kisha mwezi mwandamo wa ngapi? Watatu. Wama uqida, na hapajawashwa, ala abiyati rasulillahi, juu ya majumba ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, nara, moto. Miezi mingapi? Mitatu. Mama Aisha mpaka akaulizwa, nyinyi mlikuwa mnadhiki, mnakula nini? Akasema kwenye hadithi moja maziwa na tende, na mara nyingine akasema tende na maji. Liwasheni lile kidogo nani. Haya. Tumefahamiana eh? Anasema Mama Aisha radhiyallahu anha, ma shabi'a alu Muhammadin, hawakushiba watu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mundhu qadima almadina, tokea alipofika Madina, min ta'amin burrin, kwa chakula cha aina ya ngano, thalatha layalin tabaa, siku tatu mfululizo, hata kubila, mpaka akafishwa. Na Madina Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa miaka 10, Maka amekaa miaka 13. Tumefahamiana eh? Lakini hali yake ilikuwa ni hivyo, hafadhilishi kula, kwa sababu kila sana viungo hupata njaa. Kwa hiyo kila kiungo kitakuwa kiko spidi kukimbilia yale maasi yake, lakini ukiwa una njaa basi kila kiungo kinakuwa ni chenye kushiba. Tumefahamiana eh? Hadithi hiyo rawahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim. Wa kana rahiman, na alikuwa mtume ni mpole, bi ummatihi, kwa umma wake. Aatahu Allahu. Wa kana rahiman, na alikuwa mtume ni mwenye huruma. Nabadilisha tafsiri hapa eh? Wa kana rahiman, na alikuwa mtume ni mwenye huruma, bi ummatihi, kwa umma wake. A'tahu Allahu da'watan mustajabatan, amempa ye Mwenyezi Mungu dua yenye kukubaliwa, kwamba aombe na Mungu aikubali. Fadakharaha li ummatihi, akaiweka akiba dua hiyo kwa umma wake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, shafaatan, kwa ajili ya uombezi. Wa kana rahiman, na alikuwa mtume ni mwenye huruma, bi ummatihi, kwa umma wake. A'tahu Allahu da'watan, amempa Mwenyezi Mungu maombi, mustajabatan, yenye kukubaliwa, aombe naye atakubaliwa. Fadakharaha, akayaweka akiba maombi hayo, liummatihi, kwa Umma wake yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kwamba ndo aje aiombe dua hiyo shafaatan, kwa ajili ya uombezi. Ushahidi wa hayo ni hadithi hiyo ya 154 an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, u'tiya likulli nabiyyin da'watun, amepewa kila mtume maombi, fataajjalaha, na akayaharakisha maombi yale auombee umma wake hapa duniani. U'tiya likulli nabiyyin, amepewa kila mtume da'watun, dua maalumu aiombe kwa umma wake, na hiyo kwamba inakubaliwa. Fataajjalaha, akaiharakiza hiyo, akaiharakisha yule mtume dua ile akaiharakisha kuiomba hapa duniani. Wa inni, na hakika mimi, akhartu da'wati, nimeakhirisha, nimechelewesha dua yangu, shafaatan li ummati, kwa ajili ya uombezi wa nini? Nije nimuombe Mungu siku hiyo. Hizi ni huruma za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mitume wenzake wote dua hizo walizopewa wameomba kabisa kuwaombea umma wao. Fahia, na dua hiyo, na ilatun, ni yenye kupatikanwa insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu. Na ilatun, ni yenye kupatikanwa insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu. Likulli man mata, yani nailatun itampata. Tunabadilisha tafsiri kwa ismul fa'il. Fahia, basi dua hiyo, nailatun fahia, basi maombi hayo, yani ndo dua hiyo, nailatun yatampata, maombi hayo yatampata insha Allah, akitaka Mungu. Likulli man mata, kwa kila yule aliyekufa, la yushriku billahi shay'a, ambaye hamshirikishi Mungu kwa kitu chochote. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala taala anhu, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusiana na hayo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala taala anhu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kuhusiana na hayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad ja'akum, hakika amekujilieni nyinyi, rasulun, mjumbe, hakika amekujilieni nyinyi rasulun, mjumbe, min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu, si jamii ya majini. Mtume wenu anatokana na nafsi zenu, mwanadamu kazaliwa kama mlivyozaliwa nyinyi. Laqad ja'akum, hakika amekujilieni nyinyi rasulun, mjumbe, min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu, azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, yanamhuzunisha yeye yale yanayompeni shida, kwamba mtume alikuwa hapendelei Muislamu yoyote apate shida. Tumefahamiana eh? Ni kama baba mwenye huruma. Azizun alaihi, yanamhuzunisha juu yake, ma anittum, yale yanayompeni shida. Basi yeye huwa hajisikii vizuri sahaba wake kuwa na tatizo, au kwa sasa hayuko sahaba kwamba kuweko Muislamu ana tatizo, kinyume na sisi. Sisi yawezekana wenzetu Palestina wanauliwa, lakini mtu hata hajali, lakini angelitukanwa kiongozi wake tu angelikariri, au mnasema angelikariri sana, kakerwa, kwa sababu lile limemwathiri kidamdamu. Lakini wanapigwa wenzake Palestina, hata hahuzuniki. Umefahamia ne? Anahisi ni ya kawaida tu, hapati wakati usingizi ukamruka kidogo, wala kufikiria makafiri hawa, hafikirii lolote. Tumefahamiana eh? Yeye yupo tu, lakini kama timu yake ya mpira itafungwa atahuzunika. Juzi ilipofungwa timu moja ile mashuhuri, watu wengine hawakuweza kula chakula. Tumefahamiana? Lakini ajitokeze leo hii mtume aseme mimi ni mtume, basi hata hana habari. Ah, kuna mtu anasema mtume huko yari yake. Tumefahamiana? Ehe, si chochote si lolote, lakini timu yake aliyoipenda, na huu ni ushirikina huu eh? Katika aina moja za ushirikina ni ushirikina wa kupenda kitu mpaka kikawa kina nafasi kubwa kuliko Mungu. Tumefahamiana eh? Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahuzunika maswahaba wake kupata matatizo. Azizun alaihi, anamhuzunisha juu yake, ma anittum, yale yanayowapeni shida. Na ndipo ilipokuwa siku nyingine anatoa hutuba ya Ijumaa, anaambiwa Rasulullah, mitende inakauka, mimea inaathirika kwa mvua, Rasulullah tuombee mvua inyeshe. Mtume akainua mikono katikati ya hutuba akaomba dua. Ijumaa iliyokuja yule jamaa sahaba ambia Rasulullah, mvua imekuwa nyingi na ilinyesha pale pale, hata hajatoa msikitini, mimea inaathirika. Ndo Mtume akaomba tena, inyeshezee kando yetu huko, wala si huko hii, wala tumefahamiana, isiwe ya kuangamiza, iwe ya baraka ya furaha. Tena ndo ikawa inakunya kunya huko mashamba huko, inanyesha huko. Tumefahamiana kwamba hakusubiri pale pale kwenye hutuba ya Ijumaa, sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimea inakauka, mitende, tuombe dua mvua inyeshe. Wanasema maswahaba, hata hatukutoka msikitini, tunatoka tunakoga majangwani, maji yashakusanyika wiki nzima. Na ndio mnajua tena huko Madina sehemu nyingine zina jiwe, sehemu nyingine zina udongo mzuri tu wa rutuba, lakini ilikuwa inaathiri makondeni huko. Azizun alaihi, yanamhuzunisha juu yake, maanitum, yale yanayowapeni shida. Hapa ndo tunatoa dalili kwamba mtume alikuwa na huruma eh? Harisun alaikum, ni mwenye kupupia juu yenu, ana hamu ya juu, ndo pupa au pupa, tena mtaweka sawa kwa lugha ya kwenu. Harisun alaikum, ni mwenye kupupia juu yenu nyinyi, yani ana hamu ya juu. Bilmu'minina, kwa wale waumini. Raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye huruma. Anahisi kama watu wote Waislamu ni kama watoto wake, hapendi mmoja kumuona anapata shida. Raufu ni mpole kwa, yani kwa waumini, bilmu'minina, kwa waumini. Raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye huruma. Tumefahamiana eh? Al-Khatima, mwisho wa muhtasari wa kijitabu hiki. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi, E Mola, tutoe sisi kwenye giza la dhana, kwamba kuwa kama unakijua kitu kumbe unadhania, huna uhakika. Tumefahamia na wahamu ni dhana. Tutoe kwenye giza la dhana. Wa akrimna, na utukirimu sisi, binuri lfahmi, kwa nuru ya ufahamu, tuwe tunafanya na tunasema jambo kwa uhakika, sio kwa dhana. Waftaha alaina, na ufungue juu yetu sisi, bimaarifati ilmi, kujua ilmu, yani akili zetu ziwe zinakamata vizuri. Waftaha alaina, na ufungue juu yetu sisi, bimaarifati ilmi, kwa kuijua ilmu. Wahassin akhlaqana, na uzifanye nzuri tabia zetu, bilhilmi, kwa upole wako.
Uzifanye nzuri tabia zetu kwa upole wako. Semeni amin. Ilikuwa tunaomba pesa hapo, mngelishindana kwa sauti ya juu na mtu angelisema mbili mbili, amina amina. Wasahil lana abwaba fadlika, na utufanyie wepesi sisi milango ya fadhila zako. Wasahil lana abwaba fadlika, na utufanyie wepesi sisi milango ya fadhila zako. Wanshur alaina, na ukunjue, yani utawanye juu yetu sisi khazaina rahmatika, hazina za rehema zako, kwa maana uturehemu kwa wingi. Khazaina rahmatika, hazina za rehema zako. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa kurehemu kuliko wenye kurehemu. Allahumma, ewe Mola, alif baina kulubina, unganisha kati ya nyoyo zetu. Alif baina kulubina, unganisha kati ya nyoyo zetu. Wa aslihi dhata bainina, na watengeneze wale wenye ugomvi kati yetu sisi. Wa aslih, na wasuluhishe, yani watengeneze dhata bainina, wale wenye ugomvi kati yetu sisi. Wahadina subula salam, na utuongoze sisi njia ya amani, utuongoze sisi njia za amani. Neno hili Allahumma alifi baina kulubina lina siri hili. Ikiwa una ugomvi nyumbani, mama watoto mkali sana, au ndo hivyo hakutaki, anadai talaka, usiende kuroga. Ukiingia pale nyumbani pale, ingia zako kama kawaida kwa mguu wa kulia, omba ile dua kuingilia nyumbani, Allahumma biismika walajna wa biismika kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Mwambie Mungu, Allahumma alifi baina kulubina wa aslihi dhata bainina wa hadina subula salam. Likariri kama mara tatu, alafu jitokeze huko. Au unaweza ukaongezea ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim mara tatu. Ikiwa una matatizo nyumbani, mke kachafuka, kwanza usikimbilie talaka wala kuroga. Tumefahamiana, bali muombe Mungu. Wa sallallahu, na rehema za Mwenyezi Mungu, ala nabiyina Muhammadin, zishukie juu ya mtume wetu Muhammadin, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Walhamdulillahi rabbil alamin, na shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Bwana wa viumbe vyote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.